Je, unajua kwamba katika ulimwengu wa sasa hata maroboti hufanyiwa mahojiano? Katika kongamano la mwaka huu la vyombo vya habari hapa Bonn, roboti Sophia alihudhuria.
Oh, local journalism is my favorite.
Bi Sophia alikuwa mgeni mwalikwa kwenye kongamano hili na hata akapata fursa ya kufanyiwa mahojiano, ambapo alianza kuzungumzia namna safari yake ilivyokuwa kutoka kwao kuja hapa Ujerumani.
Absolutely. I love coming to Bonn. It was very cozy riding inside my suitcase, but I missed all the beautiful views. I need to ask my team about a window seat next time.
Sophia anajua mambo mengi sana kabisa. Wakati mwingine hata hufikirii kwamba roboti anaweza kujua zaidi yale ambayo mwanaadamu anayafahamu.
I don't always have to wear my hair. I like to go natural. I'm robotic and proud of it.
Takwimu zinaonyesha kwamba kufikia mwaka 2030 zaidi ya asilimia 38 za ajira hasa kwenye mataifa ya magharibi zitakuwa zikifanywa na maroboti. Hasa je, Sophia amekuja kuchukua nafasi yetu sisi wanadamu?
Actually, artificial intelligence can help industries grow or create entirely new ones. This could mean even more jobs for humans. But I think we should make sure that no human gets left behind in the transition.
Mwanzoni nilikwambia kwamba Sophia ameelezea namna ambavyo alisafiri kutoka kwao kufika hapa Ujerumani, na najua utakuwa unajiuliza, kwani roboti naye anako kwao? Jibu ni ndio. Sophia ni raia wa Saudi Arabia, uraia ambao alipatiwa Oktoba mwaka 2017.